Ndugu wananchi, habari za Jumamosi na habari za siku ya leo. Ndugu wananchi, nimefanya mabadiliko katika baadhi ya nafasi za uongozi wa serikali kwa kufanya uteuzi wa viongozi wapya na kuhamisha vituo vya kazi baadhi ya viongozi kama ifuatavyo. Nikianzia na wakuu wa mikoa, nimefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa kama ifuatavyo. Kwanza ni Bwana Ali Salum Hapi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Anachukua nafasi ya Amina Masenza ambaye amestaafu. Pili, nimemteua Brigadier Jenerali Mark Elisha Gaguti. Nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Anachukua nafasi ya Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu ambaye amestaafu. Brigadier Jenerali Elisha Kaguti alikuwa mkuu wa wilaya ya Buhingwe na hivi karibuni alipandishwa cheo kutoka Kanali kuwa Brigadier Jenerali, na leo nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera baada ya Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kutimiza umri wake wa kustaafu baada ya kufanya kazi nzuri sana, na hivyo amestaafu. Watatu ni ndugu Albert Chalamila, nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Anachukua nafasi ya Amos Makalla ambaye nimemhamishia kituo cha kazi, nimemhamishia mkoa wa Katavi. Ndugu Albert Chalamila alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhunga amestaafu. Nne ni Brigadier Jenerali Nicodemus Elias Mwangela ambaye alikuwa makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Anachukua nafasi ya Luteni mstaafu Chiku Garawa ambaye naye amestaafu. Wakuu wa mikoa mingine ambayo hawakutajwa katika mabadiliko haya wanaendelea na nyadhifa zao kama kawaida. Kuhusu makatibu tawala wa mikoa, nimefanya uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa kama ifuatavyo. Ndugu Kesi Maduka anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, anachukua nafasi ya Bibi Rehema Madengi ambaye amehamishiwa mkoa mwingine. Bwana Bakari Musa Kunenge anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, anachukua nafasi ya Bibi Terezia Mbando ambaye amehamishiwa mkoa mwingine. Bwana David Zakaria Kafulila anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Bwana Dennis Bandisa anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita, anachukua nafasi ya Celestini Gesimba. Bibi Happiness Seneda William anakuwa katibu tawala wa Iringa, anachukua nafasi ya Bibi Wamoja Dikolangwa. Bwana Abdalla Mohamed Marera anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Bwana Rashid Kasim Chata anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma, anachukua nafasi ya Bwana Charles Parangio ambaye amestaafu.
Bwana Maseire Musa anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara. Huyu alikuwa akikaimu nafasi hiyo kwa muda mrefu, kwa hiyo tumemconfirm. Bi Caroline Albert Mthapura anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Dr. Jiri Elibariki Mareko anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mtwara, anachukua nafasi ya Alfred Rwanda. Bwana Christopher Derrick Kadio anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, anachukua nafasi ya kamishna wa polisi mstaafu ndugu Mtweve ambaye amestaafu. Bwana Eric Shitindi anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe, anachukua nafasi ya Bwana Jackson Saitabau. Profesa Riziki Saras Shemdoe anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma, anachukua nafasi ya Bwana Hasani Bendeyeko. Bwana Riziki Saras Shemdoe alikuwa dedi katika wilaya ya Mufindi. Wengine makatibu tawala ambao wamehamishwa maeneo yao ni Bibi Rehema Madenge aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, anahamishiwa katika mkoa wa Lindi, na Bibi Terezia Mbando aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam anahamishiwa katika mkoa wa Pwani. Mikoa ambayo sikuitaja, sikufanya mabadiliko, na makatibu tawala wa mikoa hiyo wataendelea na nafasi zao.